Ipi dini? Na ubarikiwe sana. Dini ya kweli Ukristo. Karibu.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Nilizania ni mwalimu ndo nazungumza naye, kumbi ni mtoto tu. Kwanza tangu alianza mada yake hakujielewesha katika mada ambayo iko kwenye vikaratasi, kwa sababu kwenye vikaratasi inasema hivi: kati ya Ukristo na Uislamu ni ipi dini ya kweli? Ungilijadili kwanza mwintroduction yako kuonyesha dini maana yake ni, lakini tangu alianza mada yake mlisikia kile. Sasa hata Yesu alitembea na namna jinsi Yesu alifundisha mitume. Kwanza alikuwa amemaliza mada. Sasa cha msingi kwanza naweka sawa ili upate kujua nani mwanzishi wa imani ya Ukristo. Haleluya! Kati ya dini ya Ukristo na Uislamu ni ipi iliyo dini ya kweli? Dini maana yake kwanza nini? Qurani 3, twende haraka,
Qurani 3:99 inasema hivi: Na njia, yaani dini.
twende haraka. Ndio. Na njia. Ubarikiwe msomaji.
Amen.
Yaani utaelewa kwamba neno dini maana yake njia, ndio maana dini. Kamata pia Matendo ya Mitume 24:14, weka sawa.
Matendo ya Mitume 24:14. Tasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Na Paulo ndiyo mtume wake.
Ndio
Lakini neno hili ninakiri mbele yako
Paulo anasema neno hili limekiri mbele yako,
ya kuwa kwa njia ile wanayoita dini
kwa njia ile wanaoitwa dini.
ndiyo yangu ya kutumikia Mungu wa baba zetu.
Ubarikiwe.
Amen.
Yaani wapendwa mlio hapa, kwanza mtaelewa kwamba dini maana yake ni njia kuzifanya ili apitie njia ile kumfikia Mungu, ndio maana dini.
Njia.
Sasa jambo la msingi, nani mwanzishi ya njia ya Ukristo? 12 Waebrania 2.
Waebrania 12:2.
Weka sawa.
Tukimtazama Yesu Kristo ndiye mwenye kuanzisha na mwenye kutimiliza imani yetu.
Ndiye leta maneno. Kumbe aliyeanzisha njia ya Ukristo ni Kristo mwenyewe.
Amen.
Tukimtazama Yesu ndiye mwenye kuanzisha na ndiye mwenye kuitimiliza imani yetu.
Imani yetu
Nani mwanzishi wa imani ya Ukristo?
ni Kristo.
Ni Kristo mwenyewe.
Amina.
Na kila ambaye ni binadamu akipenda ipate hii njia, inabidi afuatilie neno la nani? Warumi 10. Twende.
Neno la Kristo.
Ubarikiwe.
Amen.
Yaani kwa kupata hii imani ya Kristo kuna njia moja tu, kusikia neno kupitia neno la nani?
La Kristo.
Yaani ili ufikie ile njia, njia ni moja, sikia, na baada ya kusikia umbika imani ya nani?
Ya Kristo
Sawa. Na hii ndiyo msingi kabisa wa imani ambayo sisi wa Kristo tumejengwa nayo. Sisi hatujengwe kwa maelezo tu, sawa sawa na Gisu, naona ni maelezo tu alikuya nayo hapa, akianza bado hajieleweshe mbele ya watu wala haeleze Qur'ani nini nasema kabisa. Jambo la msingi ni hili, sisi tumejengwa katika msingi huu. Mbili wa Efeso, tumejengwa juu ya msingi kwanza ya mitume,
na manabii,
ya pili na manabii,
naye Kristo Yesu mwenyewe
naye Kristo mwanzishi mwenyewe,
ni jiwe kubwa la pembeni,
yeye ndiye jiwe kubwa la pembeni.
la pembeni.
Katika yeye
Katika yeye jengo nzima limeunganishwa vizuri na kukaa katika hata lipate kwa hekalu takatifu katika Bwana.
Ndio.
Katika yeye nyinyi vile vile mnajengwa pamoja kwa kao la Mungu katika Roho.
Ndio. Ubarikiwe. Yesu ni jiwe kuu la nini? Njoo imani yetu ile. Sasa nikasikia ndugu anasema, Yesu anasema, jitieni nira yangu maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sasa tuulize kwanza katika somo letu ambalo tuko tunajifunza, je, manabii walipitia njia hii ili wafikie imani ya Kristo Yesu? Wakorinto wa kwanza 10:1.
Wakorinto wa kwanza 10:1.
Twende haraka.
Kwa sababu ndugu zangu, sitaki mkose kujua kama baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa na Musa katika bahari.
Sitaki. Watu walikuwa chini ya wingu. Watu walipita kati ya bahari. Hao wanasema nao wanajenga kwa ile msingi wa mitume na manabii. Hao wanakubali ubatizo kwanza.
Wapi? Jana walitoa ahadi ya kubatizwa wakakimbia.
Twende.
Wote wakabatizwa na Musa katika bahari,
Manabii walibatizwa na Musa katika bahari.
katika wingu, na wote wakakula chakula kile cha roho, wote wakakunywa kinyeo kile cha roho, kwa sababu waliukunywa katika mwamba ule wa roho ambao uliofuata, na mwamba ule, na mwamba ule ni Kristo.
Ndio. Kwa kuwa na mwamba ule alikuwa ni nani? Kuna Muhammad pale.
Hakuna
Yaani kati ya Ukristo na Uislamu ni ipi iliyo dini ya kweli?
kweli.
Njia ya kweli ni moja. Na hii ndiyo manabii walitafuta. Kamata Petro wa pili.
Manabii walitafuta na kuchunguza,
Walitafuta nini?
wao waliotabiri juu ya neema ambayo itawafikia nyinyi, walitafuta ni wakati wa namna gani Roho ya Kristo, Roho ya Kristo, Roho ya Kristo aliye ndani yao ilionyesha wakati aliposhuhudia mbele ya mateso atakayopata na ufufuko ambao utakayowafuata.
Ndio. Ndio. Nini? Ndio. Haleluya!
Amen.
Wakristo msiwe na shaka na imani ya Kristo. Tangu alianza eleza juu ya Muhammad, mnasikia cha msingi pale ni utoto tu, uchafu.
Hakuna.
Sasa akasema wapi andiko linazungumza Wakristo wala Ukristo ni dini ya Kristo? Ile ni neno dogo, neno dogo sana. Kwanza ni uchanga tu, lakini nisomee kwanza Wakorinto wa kwanza 3:23.
Wakorinto wa kwanza 3:23.
Ndio
Na nyinyi ni wa Kristo.
nyinyi wa Kristo. Patia ndugu yako mkono, mwambie shie tuko wa Kristo.
Sie tuko wa Kristo.
Ile maneno yake itatushitula sisi.
Hakuna
Oh, nipe andiko inasema wapi nyinyi mnaitwa wa Kristo. Sasa hapa kama ni wewe unaitwa kwa sababu uko wa.
wa Kristo. Kristo.
Sasa ulipata hii Ukristo kwa njia gani? 3 Galatia 2:26.
Maana nyinyi wote ni wana wa Mungu kwa imani katika Yesu Kristo.
Kwa imani. Maana nyinyi wote na mmemvaa Kristo.
Maana nyinyi wote mliobatizwa na kuingizwa katika Kristo, mumemvaa Kristo.
Hapana Myuda wala Myunani, hapana huru wala
Hapana Myuda wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mwanamume wala mwanamke, maana nyinyi wote ni mmoja katika Yesu Kristo.
chini. Kama nyinyi ni Wakristo, kama nyinyi ni Wakristo, basi
Na kama nyinyi ni wa Kristo, na kama nyinyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Abrahamu na warithi kwa ahadi.
na haleluya.
Amen, amen, amen.
Wana wa Ibrahimu ni Wakristo, sio hawa.
Ndiyo
Wana wa Ibrahimu ni Wakristo. Kwa nini mnaitwa wana wa Ibrahimu? Kupitia imani ya Bwana wetu Yesu.
Kristo. Jueni basi wale walio wa imani, hawa ni watoto wa Ibrahimu.
Ndio, ndio. Nyinyi ambao mlipokea imani ya Kristo, nyinyi ndio uzao wa nani? Tunaendelea sasa. Acha niwaeleweshe kwa ufupi tu. Nani mwanzishi ya dini ya Kiislamu?
Hapo Qurani 12 tunaanza ufafanuzi, inasema unaona kuzaana kulikuwa kwa zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Leta maneno. Kabla aliyokuja nayo nani katikati yenu atakatala kama mwanzishi wa dini hii ya Kiislamu haiko Muhammad?
Asubutu apinge?
Nani atakatala?
Hakuna.
Akose atabisha kwamba haiko Muhammad ndiye alianzisha dini ya Kiislamu, ni Abrahamu.
Hiyo si kweli na si uongo. Na atakuwa amenenea Qur'ani uongo. Sita Qur'ani.
6:14 Qur'an.
Twende haraka.
Muhammad wa kwanza kusilimu.
Mtu wa kwanza kusilimu.
Sema, je, nimfanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Sema, je, ndio. Ndio. Twende.
Sema, ewe Muhammadi, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Twende. Hakika nimeamrishwa niwe wa kwanza katika watu ambao watasilimu. Yaani wa kwanza ni Muhammad. Na hatujajua hapa, atatueleza nani alimsilimisha kupitia andiko hili.
Wapi Muhammad katoa shahada?
Ni swali linabakia pale. 39:12 Qur'an.
12 na shuhudia inasema, nimefika mwalimu, nimeipata.
Ndio.
Inasema, na nimeamrishwa niwe wa mwanzo wa Waislamu.
Inasema nini? Na nimeamrishwa wa Waislamu. Twende.
Sema, nimeamrishwa niwe wa mwanzo wa Waislamu.
Sema nimeamrishwa. Yeye ndo anaamurisha, atujue nani kamwamurisha awe wa mwanzo wa ndio mwenyewe anaanza.
Shetani ndiye akamwamrisha. Mtume SAW alisema kila
Ndio na ngoja kwanza. Nani akamwamurisha? Ndio swali letu. Lakini Muhammad yeye peke aseme. Twende Qur'an.
Naam, inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam
Patia haya.
alisema kila mtu anaye shetani ampotezaye, na shetani wangu Muhammadi,
Kila mtu anaye shetani wake ampotezaye. Muhammad anasema na shetani wangu mie Muhammad.
na shetani wangu, na shetani wangu amepoa hata haniamuru ila wema tu.
Na shetani wangu mie Muhammad. Ndio. Shetani anaweza patia hapo
Tunarudia aya. Naam, 39:12.
39:12.
Na nimeamrishwa niwe wa mwanzo wa Waislamu.
Ndio. Ndio. Niwe wa mwanzo wa Waislamu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad alisema kila mtu anaye shetani ampotezaye.
Ndio. Alisema nini? Ana wake. Kila Muislamu iko na shetani wake. Toma iko na mabaya. Na angalia sasa vituku ya Muhammad sasa. Vituku, sikiliza. Ya kwanza alirogwa. Chapa ya 8 na shetani akwake na rafiki.
Naam. Qur'ani
Shetani akamvuruga.
chapa ya 8 ukurasa wake wa 977.
Twende. Twende haraka.
977.
Leta maneno.
Hatari ya uchawi juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ehe.
Swali la pili lijitokezalo kuhusu sura mbili hizi ni kwamba kwa mjibu wa hadithi uchawi ulifanywa dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye akawa mgonjwa,
Ndio. Ni kwamba twende, akawa mgonjwa wa kichwa. Twende.
na ili kuiondoa athari hiyo ya uchawi, Jibril Asa alikuja na kumpa maelekezo Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kusoma sura hizi.
Twende mtumishi. Ndio. Ndio. Ehe.
Watafiti wengi wa zamani na wa sasa wamelifanyia upinzani jambo hilo, kwamba ikiwa hadithi zitakubaliwa, basi mfumo wote wa sharia utakuwa ni wa kutiliwa shaka.
Ndio. Ndio. Twende. Ikikubaliwa tu katika Uislamu kama alirogwa na mambo yote ya imani ya dini ya Kiislamu
Huo ulionyesha hatari yake.
ilionyesha hatari yake.
Basi hatuwezi kukaidi au kukana
Nyie Waislamu, Qur'an nawaambia hamwe hatutaingia hapa, itakuwa huko tunasema mambo ya ujinga. Hamuwezi kukaidi wala kukana,
hadi kiwango gani maadui waliweza kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme, Muhammad aseme na atende mambo kwa nguvu ya uchawi.
hata mkifanya utafiti gani. Na tena ndio kwa ya uchawi. Mpaka hivi wanasoma Qur'an na hawajui mambo mangapi yanatoka kwa Allah na hawajui mambo mangapi aliyafanya neko mwenda wazimu.
Na mambo mangapi yanatokana na hatari ya uchawi juu yake? Hakuna kukana kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa alishawishiwa kudai utume wake kwa mauzauza ya kinjozi, amerogwa na ameathirika na uchawi.
Haitawezekana. Shuka. Naam. Ndio na kwa mauzauza ya kinjozi aliweza, amerogwa. Ndio.
Wanaposema magharibu ni Waislamu ya makafiri kuwa
Kwa kweli aliweza.
Mtume Muhammad aliathirika na kuongozwa.
Aya, nafikiri eti kumbe Wakristo wanaufanya kwamba mwenye kurogwa. Hilo liko na utata, ni kwamba walimu tutumie kutumia lugha ambayo ni rahisi, ambayo ni nyepesi. Mwalimu wa Kiislamu alitumia neno buwerewere Na ujinga.
Hapa.
Itakuwa kitu kizuri sana mwingine mwalimu akirudi hapa. Aya, mada iliyo uwanjani ni kati ya Uislamu na Ukristo. Ni hii ya Uislamu alikuwa na matatizo yake na habari za dakika za kukosoana itakuwa dakika 10 upande wa Uislamu na dakika 10 upande wa Wakristo.
Naam, kwa kweli asalamu.
Na ndio maana mzee anapoingia hapa naona kwamba ametambatamba. Akasema kwenye mada kwamba mimi nimeanza vibaya, sikuleta maana ya dini. Kwa hiyo akatoa maelezo ya maana ya dini kwenye Qur'ani. Aliyempa maana ya dini ni Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kama mtu unasema kwamba Muhammad ni mbaya na anakufunza kwamba maana ya dini ni hii, kwa nini kumtukana?
Na umesema ni mwenda wazimu, kisha tena unafuata yake maana yake.
Sasa hata mfano msomaji, mwenda wazimu anakuiba manguo, alafu uko uchi unamkimbia kwa mwenda wazimu. Hiyo akakuona barabara unamkimbiza mwenda wazimu uko uchi, nani mwenda wazimu? Ndio.
Inasema tukimtizama Yesu, andiko aliyetoa, tukimtizama Yesu mwenyewe mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu.
Aha. Sawa? Aha. Ndio. Aha. Aha. Nini? Unaona hapo wanasema ni imani gani? Mnyewe mkapiga kelele wakati andiko hajasema kwamba hapa kuna Ukristo. Mada kati ya Uislamu na Ukristo, ipi dini ya kweli? Yeye anatoa andiko, Yesu ndiye mwenye kuanzisha imani yetu. Imani gani?
Tuiseme
Hapa kuna imani ya Kiislamu na kuna imani ya Kikristo. Kama sio imani ya Kiislamu, lazima iwe ni imani ya Kikristo na andiko iseme. Lakini mkosoaji lengine, unajua Uislamu tukaja na mafundisho ya kutukana watu, hatutofaidisha watu. Mfano kama aya haijasema kitu, mfano kwenye hadithi alitoa hawakusema kwamba Muhammad ni mwenda wazimu, lakini sikia kwenye Biblia Yohana 10:20.
hapana. Yohana
Sasa kama unasingizia kwamba Yesu wenu kaanzisha imani, sikia Yesu aliitwa nani? Aha.
10:12 inasema watu wengi wakasema ana pepo huyu, tena ana wazimu.
Ndio. Ah. Watu wengi ndio ana pepo huyo tena. Kwa hiyo mwenda wazimu nani?
Wanamwita Yesu,
Na anasema Yesu kaanzisha nini?
kaanzisha imani yao
Maana imani yanatoka kwa nani?
kwa mwenda wazimu wa ina ilaihi rajiun.
Inna lillahi.
Lakini sisi hatufundishe kuwa Yesu ni mwenda wazimu.
Ndio. Kwa hiyo Yesu anamfundisha juu asiongee venyewe bila akili timamu. Tuongee sana mada. Tukiingia kwa mada ya kutaka kuwakashifu manabii, tutawasemea uongo. Yesu ni Muislamu na kweli Yesu hawezi akawa mwenda wazimu, lakini walivyomwandikia Yesu katika Biblia, Wakristo ndio wakamtukana Yesu. Na ndio maana hiyo namkosoa mzee wangu ajue mada inasema kwamba Uislamu na Ukristo ipi dini ya kweli. Hivi wangapi hapo wamenukuu aya ambayo mchungaji ametoa ya kusema kwamba eti Ukristo ni dini ya Mungu?
Yesu anasema wapi?
Alitoa andiko akalisingizia katika Warumi 10:17. Hii andiko nilipata vizuri.
Warumi 10, nipe raha baba, bado sijakusikia, twenda inuka kabisa.
Aha. 17. Ah. Aya.
10
10:17 Warumi.
10:17 Warumi inasema hivi: basi imani chanzo chake
Ndio? Aha. Ndio. Aha. Imani chanzo chake, imani ni kusikia na kusikia Unasikia, na kusikia ni kuja kwa neno la Kristo.
ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo.
Wapi neno la Kristo imesema Ukristo dini yangu?
Hapo sasa
Hata kushabikia uongo. Andiko inasema bien kwamba kusikia imani ni kutokana na neno la Kristo.
ndio
Neno la Kristo linasemaje? Rudi 11:29 Mathayo.
Mathayo 11:29.
Mimi niliwaza kwamba mchungaji atakuja kunikosoa, lakini akaongeza mada nyingine. Sasa nataka nimsage tikitiki. Tena anasema ndatoka hapa, hakuna hata andiko langu moja atarudilia hapa.
Sawa sawa,
Anasema uongo asubutu.
11:29 Mathayo.
Sikia maneno Yesu anasema, imani ya Yesu. Aha.
Jitieni nira yangu, mujifunze kwangu,
Jitieni nira yangu na tujifunze kwa Yesu, kwa kuwa mimi Yesu na nani?
kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Meza mate kidogo. Yesu anasema tujifunze kwake. Kwanza kuna tabia kupata mwenendo na tabia. La pili kuna kiini cha moyo na kunyenyekea. Maana kwanza kuna matendo na kuna imani yenye kuwa ndani ya roho. Ni matendo gani Yesu alikuwa nayo ili tuone kwamba kati ya Waislamu na Wakristo ni kina nani wanamfuata Yesu? 3:11 Luka.
3
Nyamaza kidogo.
3 3:11 Luka inasema ikishuhudia kwamba
11 Luka. Ndio. Hata nione kama atamtukana Yesu hapo napo.
3:11 Luka inasema Inasema hivi, akajibu akawaambia,
Ndio. Aha. Yesu akajibu akawaambia, mwenye kuwa na kanzu mbili.
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Kwa hiyo Yesu anafundisha kuvaa nini?
Kuvaa kanzu
Kati ya mimi na yeye anayevaa kanzu nani?
ajiulize mwenyewe.
Kumbe anayemkubali Yesu nani?
Waislamu, Allahu Akbar.
Takbir! Wao tizame tu, hata picha ya Yesu hawana. Ni mdomo ndio wanapiga piga, hata picha ya Yesu hawana. Kwa Waislamu wanampata Yesu kwa tabia na kwa mwenendo. Sasa akatoa andiko likasema kwamba eti kama nyinyi ni uzao wa Ibrahimu mtaitwa Wakristo.
Sawa.
Namuuliza Yesu, wazao wa Ibrahimu ni kina nani? Kati na Wakristo ni kina nani hao? 8:39 Yohana 8:39.
Yohana 8:39 inasema 8:39 mtindo 39, maana muda.
Ndiyo. Inasemaje? Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Inasema hivi, wakajibu wakasema, baba yetu ndiye Ibrahimu.
Aha. Wakajibu akasema, baba yetu ndiye Ibrahimu.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akamwambia,
mungekuwa watoto wa Ibrahimu
kama Wakristo mngekuwa watoto wa Ibrahimu
mungezitenda
za nani?
kazi zake Ibrahimu.
Sasa tuone kazi ya Ibrahimu ni kazi ipi? Mwanzo 17:1-3.
Mwanzo
Tuone kazi ya Ibrahimu alafu tulinganishe kati ya Waislamu na Wakristo wenye kuwa kwenye njia ya Ibrahimu ni kina nani? Soma hiyo msomaji.
17
Natoa na kwa mfano wa Ibrahimu. Endelea. Aha.
inasema Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu,
Ndio. Sawa. Mungu akamtokea Abrahamu akamwambiaje? Mimi ni Mungu Mwenyezi, jisalimishe kuwa mbele yangu. Endelea.
nami nitafanya agano langu juu kati yangu na mimi na wewe.
Luka 3.
Tatu inasema Abraham akaanguka kifudifudi.
Aha. Abrahamu. Takbir.
Abraham akaanguka kifudifudi.
Ehe. Ehe. Msemaji, wanaoabudu ni Wakristo au ni Waislamu?
Naam, Waislamu
Kwa Waislamu wanapata mila ya nani?
ya Ibrahim, Waislamu
Kumbe watoto wa Ibrahimu ni kina nani? Si Wakristo. Kwa nini si Wakristo? Na humu moja moja hapo haraka.
hapo sasa.
Usikasahau wako kakitu.
Nahumu 1:1, kitabu cha Biblia katika Scofield ya Waprotestant inasema kitabu cha Nahumu, samahani na nimefika Nahumu kipengele cha kwanza cha pili
Moja moja. Ndio. Cha pili, kipengele cha mwisho cha pili.
inasema mzigo wa Ninawi, kitabu cha ono la Nahumu Mwelkosi.
Ndio. Mzigo wa Ninawi. Sawa.
Mungu, maelezo yake, Mungu anahukumu ukafiri
Mungu. Aha. Mungu anahukumu ukafiri
kwa njia ya maangamizi makubwa,
kwa njia ya maangamizi makubwa, gharika.
gharika na uharibifu.
Aha.
Na Ninawi zinashuhudia neno hili na zinaonesha mbele ya maangamizi ya dini ya upinzani, ya ukafiri wa dini ya Kikristo.
Ndio. Tena ndio. Ya nini? Ya nini? Wa nini? Ehe. Takbir. Kumbe kwa mjibu wa Biblia kila aliyekuwa Mkristo Mungu anasema atamhukumu.
Allahu Akbar.
Kwa nini? Mzee wangu akasema kwamba eti Muhammad kwenye hadithi alisema kwamba ana shetani. Aka kitu sitokasahau. Jamani, kusikia lugha ya Kiswahili ni ngumu sana. Tena jana nimesema kwamba tatizo tunasoma vitabu vyenye lugha ya Tanzania, wenzetu wanatumia lugha ya Mashi, Kiswahili cha Mashi. Ni vigumu uelewe Qur'an na Biblia.
Naam.
Sasa hoja inasema kwamba Muhammad anasema kwamba kila mtu ana shetani wake, lakini wangu kasalimika, hawezi akanipoteza. Maana Muhammad amejigambia kwamba hana wakati ya kupotezana na shetani. Ndio akauliza hivi, ni nabii gani anaweza kuwa na shetani? Namuuliza Yesu 16 anza 6:70 Yohana 6:70.
Yohana 6:17 inasema, je, sikuwachagua ninyi tena ashara,
Sikia Yesu sasa. Ndio wanafunzi wake Yesu anasema, watu wake Yesu anasema, sikuwachagua nyinyi tena ashara, na mmoja wenu ni nani?
na mmoja wenu ni shetani.
Takbir.
Allahu Akbar.
Kumbe Yesu naye na nani mule?
Shetani
Anamfanya mradi nini? Ndio anapigaga kwaya.
ambaye anaitwa Yuda.
Unaona hatari yake? Tena akasema kwamba shetani hawezi akakufundisha jambo lizuri. Nauliza Biblia kwa Wakristo ikoje? Mwalimu wao ni kina nani? 1:18-20 Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza, watu andikeni andiko hiyo.
Sikieni mwalimu wa Wakristo.
1:19 Timotheo wa kwanza mpaka 20 inasema hivi, muweni na imani hii dhamiri njema ambayo wengine wameisukumia mbali.
Ndio. Inasemaje? Sawa kabisa. Ndio. Aha. Kweli kabisa.
Paulo anasema wakaangamia kwa habari ya imani.
Ndio.
Ili awafundishe
Ili kwamba shetani awafundishe Wakristo
wasimtukane Mungu.
Inna lillahi Hivi kweli shetani anaweza kufundisha usimtukane Mungu?
wa inna ilaihi rajiun. Aliyasema kwa mtume. Sasa mbona hapa yanapatikana Biblia?
Kwa hiyo Wakristo ni wanafunzi wa shetani.
Kutosoma.
Sasa jamaa yetu akaingia habari ya kurogwa. Jamani, tuelewe maana Uislamu na kurogwa vinakutanika wapi?
Wapi na wapi?
Na kila mtume kapewa mtihani wake. Mfano, hivi kweli Yesu kama angelikuwa ni mwalimu mzuri, kama Uislamu angetaka kwamba tumkashifu Yesu. 8:46 Luka kidogo tu.
8 8:60.
46 Luka. 8:46.
8:46.
Tena hii mada tuliongea toka wiki jana ku muhadhara ya IFSMA, waleta hii hoja tukajibu, wanaileta tena hapa hapa,
Lakini wako naenda kinyume cha mada.
Sio mada.
Mada haiko hiyo.
Na mjibu sana na akili yao. Aha.
Inasema 8
Ndio. 46.
Nimepata.
Ndio.
Inasema hivi katika kitabu cha Luka.
Ndio.
Inasema Yesu akasema, mtu alinigusa,
Aha. Yesu akasema mtu alinigusa, Aha.
maana naona ya kuwa nguvu zinanitoka.
Unaona, Yesu anasema kwamba mtu amemgusa tu kwenye shati. Hivi kwa Yesu angeuka mlonge angekuwa mtu?
Kumgusa tu nguvu zinatoka.
Kumgusa tu nguvu zikatoka.
Nguvu
Hivi angetambuka mlonge, angetoa hata hoja Singekuwa ni hatari.
balaa ingeliingia.
Kwa hiyo kila mitume walikuwa na mtihani wao waliopewa. Mada sio Uislamu na kurogwa, mada kati ya Uislamu na Ukristo, ipi dini ya Mungu?
Hiyo ndio mada.
Qur'ani 2:138.
Ile aliyotoa mwalimu ile 3:90.
Soma hayo basi.
Hayo peke alimaliza ya tafsiri ya dini.
Na yeye mwenyewe aliniambia kama nimemaliza mada.
Yeye peke alitoa.
Sawa.
Qur'ani 3:90.
Haraka sasa.
Inasema 99.
Ndio.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia
Aha. Enyi watu mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuia watu na njia Aha.
dini ya Mwenyezi Mungu?
Sasa basi kidogo. Hii andiko mchungaji ndio kaitoa. Hapo Mungu anasema kwamba kwa nini mnawazuilia watu na dini, yaani njia ya Mwenyezi Mungu. Hii njia ya Mungu ni Ukristo au ni Uislamu? Mimi najibu kwanza, weka nukta kidogo.
Naam.
Qur'ani 6:126.
Qur'ani 6:100
Tuone hii njia ya Mungu ni njia gani? 6:126 Qur'ani.
6:126 inasema ikishuhudia ya kwamba
Namrejesha kwenye mada mchungaji. Aha.
mada ndio hiyo.
Ndio.
Inasema kwa jina la Allah, na hii dini ya Uislamu
Aha. Kama vile mzee alifasiri kwamba njia maana dini au dini maana njia. Qur'ani inasema kwamba na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu, ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
Aha. Takbir.
Allahu Akbar.
Sasa akisimama hapa atoe aya, na hii dini ya Ukristo ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Akipata tunawacha Uislamu tunakuwa Wakristo.
Hapana kwenda Muhammad, hii ndio mada
Hapana mdomo mdomo, atoe aya wapi wanataja Ukristo ni dini ya Mungu.
wala ya Yesu.
Alitoa aya moja ambayo sijui kama kuna Biblia ya Kifaransa hapo, neno ambayo inasema vous appartenez à Christ, yeye akasema maana yake nyinyi ni Wakristo. Hapa kuna appartenance hapa. Hapa haiko kusema kwamba vous êtes des chrétiens. Kwa hiyo aya ukirudi hapa mchungaji, somea watu kwenye Biblia ya Kifaransa ili wapate kuelewa. Inasema vous appartenez à Christ, haijasema vous êtes des chrétiens.
Hapana.
Kwa hiyo usichanganishe watu. Ni mfano kuwa watu wa generali, wewe hujakuwa mgenerali.
Hapana.
Kuwa watu wa Kristo, wewe hujakuwa Mkristo.
Hapana.
Kwa hiyo kuitwa mtu wa generali maana yake huko escort au mfuasi wa huyo mtu.
Ndio.
Kwa kuitwa watu wa Kristo maana nyinyi ni wafuasi wa Kristo. Sasa tunasema Ukristo wapi dini?
Haipo na haitokuwapo.
Nasikia nimemaliza dakika zangu.
Mashaallah, hapo tayari imefika mada Uislamu na Ukristo.
Takbir.
Allahu Akbar.
Wakristo, haleluya. Nadhani mnasikia. Nilikuwa naomba kitu moja. Mambo ya yoyo na fujo tuache. Upande huu watu wanafujo sana. Tumekuja hapa tukuja kumpira. Ndugu yetu upande wa pili nao watachukua dakika 15. Nadhani tumesikia. Mungu atubariki sana. Mada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waislamu takbir. Kweli. Mimi nimpongeze tu mwalimu kwa sababu mwanzo kidogo alisema eti Ukristo ulianza na Paulo. Halafu amesoma maandiko ya Yohana anasema unasikia Yesu anaambia Wakristo, anaambia Yesu na pepo. Kumbe wakati ya Yesu kulikuwa Wakristo.
Amen.
Sasa huu ni muda wa summary na Waislamu wamemaliza.
Mwalimu aendelee kuweka mambo wazi kati ya Ukristo.
Bwana Yesu asifiwe. Nilizania mwalimu atakosoa yale nilifundisha, kumbi naye anaikamilisha. Sasa acha tujipigie tu.
Amina.
Kesede tu ndo anaweza jitosha hapa kadogo. Hapana hawa. Sasa akasema njia ya haki ni njia ya nini? Ya Uislamu. Si ni vile?
Ndio.
Kama mlifuata mzuri, njia ya haki ni njia ya Uislamu. Sasa jamaa yatajua maandiko bado. Soma kwanza Mezali 14. Kumbi ile njia yake inambeba wapi?
Pumbafu imenyoka machoni pake mwenyewe.
Machoni pa mpumbavu njia yake hata ikiwa ya upotevu, ye kwa ye mwenyewe anaona inanyoka. Sasa tuangalie 158, twende haraka.
658.
Ndio.
Tunaingia mara moja ufafanuzi.
Ndio.
Uislamu sharti uchumie mema.
Uislamu Ndio.
Uislamu mtupu haitoshi kukusaidia usiingie motoni.
Uislamu mtupu Yaani nchi haitakusaidia kitu. Hii ambayo uko nasema hapa ndio dini ya haki. Ni ya haki lakini haiko ya kweli. Haki mtu anaipata kwa njia ya kweli. Sasa angilisema ni ya kweli, sio tungilithibitisha kwamba anaongea vizuri, lakini anasema ni ya haki. Lakini sisi tunapata ile haki wapi? Kamata Warumi 1:16 17.
Kwa sababu ni uwezo wa Mungu hata wokovu kwa kila mtu anayeamini, kwa Myuda kwanza na kwa Myunani vile vile.
Ndio. Ndio. Maana
Kwa sababu haki ya Mungu inaonekana ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Ndio. Yaani sisi tunapata haki kupitia kweli, lakini yeye anasema ni dini ya haki. Ile haki wakaitosha wapi?
Wapi?
Hakuna haki pale. Akasema kanzu ndiyo Bwana Yesu alikuwa akivaa, akajitatanua kanzu. Kanzu. Ukivaa kanzu ndio mavazi ya Bwana Yesu.
Tusikie
Fujo. Sikiliza, iko sasa Qur'ani uisomake. Kanzu inavaliwa katika Uislamu kwa sababu gani?
kwa Waislamu
Kamata Qur'ani.
Mungu katika vitu alivyoviumba amekufanyieni vitu viletavyo kivuli, na amekufanyizieni maskani katika milima, na amekufanyieni kanzu zinazokukingeni na joto.
Leta maneno. Kivuli ndio. Nini? Kanzu. Yaani nyinyi mnavala ile kanzu kwa sababu iwakinge na nini?
Juu ya
Na kifukutu.
na joto.
Mi sijua kwamba ni anaivala kwa sababu ni vazi ya sifa ama ni vazi ya kupeleka harusini, lakini inavaliwa kwa sababu gani?
Yesu amekufanyieni kanzu zinazokukingeni na joto
Ndio. Zinazokukingeni na joto na baridi.
na baridi.
Usipate baridi, ndio unavala kanzu.
Yote hivi
Sasa unaweza ingia matendo ya haki ya kweli.
haiko sasa sababu Yesu alivaa. Ni Yesu
Dini ya Ukristo ni Paulo. Na sana alisema vile, lakini ni uongo mtupu.
ndio.
Rudilia ile Waebrania 12:2.
Waebrania tamu hii na ilimuuma hii kabisa.
Ndio. Weka sawa.
12:2 Tukimtazama Yesu Kristo.
Ndio. Paulo ndio iko nasema ataanzisha tena Ukristo namna gani? Yesu alikuwa alishakuwa zamani.
Zamani
Tumtazame Yesu mwenyewe iko nasema ni mtume Paulo.
Yesu Kristo mwenye
Yaani pale Kristo alikuwa alishaanzisha Ukristo.
kuwa tayari
Nauliza sasa, Paulo ni Muislamu ni Mkristo?
ni Mkristo.
Twende.
Tukimtazama Yesu Kristo mwenye kuanzisha na mwenye kutimiliza imani yetu.
Ndio. Alianzisha. Nani kaandika?
Paulo, yani imani yetu.
Sasa yeye akasema Paulo alienda akaanzisha Ukristo Antiokia.
Wapi?
Hivi huyu ndugu ana akili huyu?
Wapi?
Sasa nitapenda niweke sawa, hata Paulo mwenyewe akabatizwa. Soma Matendo ya Mitume 16. Aelewe kwamba Paulo hakuanzisha Ukristo.
Matendo ya Mitume 22:16.
Ndio.
Basi sasa unakawia nini?
Wanauliza yeye Paulo bado hajaamini Ukristo huko tu.
Basi sasa Paulo unakawia nini?
Simama ubatizwe, usafishe dhambi zako, ukaitie jina la Bwana.
Simama ubatizwe. Ndio. Yaani Paulo hakuanzisha Ukristo. Paulo alikutana Ukristo umekwisha kuwa tangu zamani. Lakini sikia maelezo yake. Paulo anapokea Injili kisha miaka 14 Paulo anaingia mu Ukristo. Ukristo uko tangu zamani, miaka 14 Yesu kupaa mbinguni, Paulo anahubiriwa, anaingia katika Ukristo, anahubiriwa na Kristo mwenyewe. Kama kusoma Matendo ya Mitume 9, twende haraka haraka pale.
Matendo ya Mitume 9 fungu lake la 4.
Twende 4. Ndio.
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Saulo, Saulo, kwa sababu gani unanitesa?
Ndio. Kwa nini? Saulo hapa alikuwa angaliki bado hajapokea imani. Kwa nini unanitesa?
Akasema, wewe nani Bwana?
Akasema ehe,
Akasema, mimi ndimi Yesu ambaye unamtesa.
ndio. Sawa. Lakini yeye akasema kuanzisha nini?
Ukristo uongo mtupu.
Hii ni kweli kabisa. Akasema Yesu alipitia mtihani zikampunguka. Sasa kama Muhammad alilogwa kuna shida. Kwanza nafurahi sana kwa sababu alithibitisha kuwa Muhammad alirogwa. Kumbe hivi Muhammad alirogwa, na Yesu wenu tumwangalie naye sasa katika maandiko namna jinsi naye alipitia mtihani, mtu kamugusa, nguvu zikapunguka. Kumbe naamini kama Yesu wetu ana nguvu.
Amen, amen, amen.
Akasema wapi katika maandiko yote ambapo Kristo anasema mwenyewe, asema nyinyi ni wa Kristo. Kwanza iko sawa vile yeye anazungumza, aseme sisi hatujui lugha, asema sisi tuko watu hapa Bukavu, na wako mtu wa Bukavu, huko mtu wa Tanzania. Kama unaweza soma Zanzibar, kitabu ya Zanzibar, hauko Mzanzibar wala huko mtu wa Tanzania, uko mtu tu hapa Bukavu.
Hapa.
Kiswahili yenyewe unazungumza na ndio tunazungumza. Sijui majivuno gani unapenda kuweka katika somo lako. Na kwa kuwa Kiswahili yako sisi tunaielewa vizuri sana. Na uko mtoto wa hapa hapa Kabare hapa.
Amen, amen, amen.
Sasa hatuko kule, hatuko kumakabila wala nini, lakini jambo la msingi tuwaeleweshe mada, Ukristo na Uislamu ni ipi iliyo dini ya kweli? Kweli tunaipata kwa Yesu Kristo. Twende Yohana 14:6.
Yohane 14:6.
Tumalizie mada, twende.
Yesu akamwambia,
Yesu ndiye anaanzisha Ukristo, anasema ndio, ndio tu,
mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa mimi.
ila njia ni moja tu, njia ni moja tu, ni njia ya Yesu Kristo.
Yesu.
Na njia kwa maana
Wala hapana wokovu katika mwingine, kwa maana kuna jina lingine watu waliopewa chini ya mbingu wapate kuokolewa nalo, jina la Yesu Kristo.
chini isipokuwa jina la nani? Sikiliza, akirudia hapa anasema hatujapata wapi wanasema nyinyi ni Wakristo. Elewa kwamba Kristo ni jina ambalo ni jina la Mungu wetu sisi wa Kristo. Na tunapojadiliana kuhusu dini, mwanzishi wa dini ya Kiislamu tulishaongea zamani ni Muhammad. Ndio alianzisha dini ya Kiislamu. Ili iwe ya kweli, tunapasa angalia misingi ambayo anatoka yako ni misingi gani? Ndio maana tulizungumza katika mada tukasema kwamba tuangalie waanzishi hawa wawili, Kristo na Muhammad. Muhammad hakuna nafasi andiko linasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Lakini nimekwisha kuonyesha matendo yote ya Muhammad ya uhuni, matendo yote ya Muhammad kurogwa kifafa, matendo yote ya Muhammad. Nikasema hana sifa za kuanzisha dini ya haki. Lakini Kristo ndiye alianzisha dini ya Ukristo, anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Kweli uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa mimi. Yaani dini ya Ukristo ni ndiyo dini ya kweli. Uislamu atupe tu andiko moja katika maandiko yake yote, fasi ambapo Allah anasema dini ya Uislamu ni dini ya kweli, ama Allah anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Tupe tu andiko moja, Allah anasema hapana, Kuja hapa kuambia aseme dini ya haki ni dini ya Uislamu. Aseme tu andiko liseme dini ya kweli ni dini ya Uislamu.
Uislamu.
Sasa sisi Kristo yeye anaongea. Kwanza Muhammad yeye sijui nani kampatia hii maandiko. Ni maneno yake ya akili yake tu. Lakini mwanaume Yesu yuko anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mimi
Wapi ulishasikia tangu tuanze kusoma vitabu Allah anasema mimi ndimi njia ya wapi? Isipokuwa atazungumza yeye Allah kasema pamoja na Jibril, ile tu ndio maandiko wako nayo. Lakini vitabu vyetu vinajieleza kwa njia ya kweli na kwa njia ya kuhakikisha kwamba Ukristo ndiyo dini ya Wakristo.
kweli.
Hawa hawana cha kusema, ni makelele tu. Hata tukisoma vitabu na vitabu na tukiwapatia elimu kutoka vitabu, hata katika vitabu vyao ni makelele tu, ni makelele tu. Lakini jambo la msingi, acha niweke sawa nimalizie muda wa mkamata ya Petro wa kwanza 4:16.
Petro wa kwanza 4:16.
Twende.
Lakini mtu akiteswa kwa sababu yeye ni Mkristo.
Yeye yani soma, rudia, sasa unaongeza.
Lakini 16 tu.
Aende asome basi yeye mwenyewe.
Au nikupe somo.
Alisema hakuna andiko linasema kuwa nyinyi ni.
Lakini kama mtu akiteswa
Petro anawapongeza Wakristo, kama katikati yenu ninyi Wakristo mnaweza fikia kuteswa
kwa sababu yeye ni Mkristo,
kwa sababu wewe uko Mkristo.
asione haya, lakini atukuze Mungu katika jina hili.
Sawa. Meza mate, yani mtu asikubabaishe. Mkristo ni mtu aliyepokea Kristo katika maisha yake.
Asante Mola wako iliyonyooka. Nani anasema kama ni njia ya Mola wake? Nani anasema? E alors nafikiri mukae kimya, hamuyakuwa na nafasi ya kuzungumza. Waislamu wacheni kuzua vurugu. Watu ambao tunasimamia mada ni mimi na mwenyekiti. Nyie mukae kimya.
Ingia katika kujenga swali kwa muda mchache. Msomaji, kamata 13:40.
Nipo.